Nateseka sana.
Pole baba.
Mtoto nimemhangaikia sana. Mpaka sasa hivi aibu ya kwenda shule hawezi. Hebu niambie mimi nitaenda wapi?
Mtazamaji wa Global TV, hapa nimekutana na mkasa mzito, mkasa wa kuumiza na kusikitisha. Na mkasa huu umetokea eneo la Mapinga, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Na baba amekuja hapa akiwa analia kilio kizito kutokana na binti wake kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Binti wake wa darasa la 6 amebakwa na matokeo yake anaona sheria haichukui mkondo wake kama inavyopaswa. Ungana na mimi Imelda Mtema tukamsikilize baba huyu atakapozungumza machungu na kutaka mtoto apatiwe haki yake inayostahili kwa sababu bado mdogo, lakini kafanyiwa kitendo cha kinyama. Unaitwa nani?
Naitwa Revocatus Dionis Matoo.
Revocatus, kwanza pole kwa mkasa wako kwa sababu ulinipigia simu usiku nafikiri kama saa 8 ukiwa unalia sana.
Sawa sawa.
Tungependa kufahamu nini kilitokea kuhusiana na mkasa huu wa binti yako. Kwanza binti ana miaka mingapi?
Ana miaka 13.
Nini kilitokea?
Ilitokea siku ya Jumapili muda wa saa 11 huyo mtoto alitoka. Alikuwa anaenda kufua nguo za shule. Sasa ilikuwa siku ya Jumapili, mimi nimetoka nyumbani, mama yake yuko kwenye mishemishe. Mimi kurudi ule usiku ndio namkuta mama anahangaika kutafuta huku huku. Mimi nikawaambia kulikoni, wakaniambia ya kuwa Mary hajaonekana nyumbani. Ndio hapo mimi nikajitahidi, nikatafuta na majirani, tukazunguka kwenda mtaani, tukaambiwa kuna kijana ambaye kama walimuona kama yeye yuko mbele, mtoto yuko nyuma. Nikajitahidi nikaulizia, nikapata hiyo nyumba, nikatafuta mjumbe wa hiyo nyumba, nikatafuta na majirani, tukamgongea. Kugonga mlango akafungua, kufungua tukamkuta yupo na huyo mtoto wangu.
Na mlipofungua mlimkuta kwenye mazingira gani?
Tuliwakuta wamesimama wote. Huyo kijana ndio alikuja kufungua mlango. Mtoto tukamkuta yupo kasimama, yuko hapo kitandani amesimama pembeni na kitanda. Kwa hiyo yule mjumbe pale akaomba, jamani, msichukue sheria mikononi kwa ajili mimi niko hapa, nitajitahidi mpaka afike kituo cha polisi. Tukajitahidi tukafika kituo cha polisi muda wa saa 8 ya usiku. Nikaanza nikapilika pilika mtoto wangu kumpeleka hospitali, nikafanikiwa. Daktari kaenda kumpima, kipimo cha kwanza kakuta kaingiliwa. Wakaniambia kesho yake nirudi kwa ajili ya vipimo vingine, magonjwa mengine. Kesho yake nikarudi tukapima magonjwa mengine, tukakuta ni ana UTI. Majibu yote nikarudisha kituo cha polisi. Kituo cha polisi wanaambia nenda urudi kesho. Naenda nashinda hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikarudi tena nikashinda asubuhi mpaka jioni. Ile jioni narudi niko mtaani, kijana aliyefanya hilo tukio, aliyemfanyia mtoto wangu kinyama, na yeye yuko mitaani. Nikajitahidi nikampigia askari nikamuuliza, vipi kijana huyu, kijana mbona yuko huku mtaani na anatamba? Polisi kitu alichonijibu, alinijibu ya kuwa ni haki yake ya msingi kupata dhamana. Nikamwambia, je, kama huyu mtoto wangu hapa mahali aliko mpaka sasa hivi haendi shule, ni haki kwake aliyemfanyia hicho tukio la kinyama ndio mwenye haki. Wakaniambia ya kuwa mimi sheria sijui, sisi tuache tufanye kazi. Kwa hiyo nimekaa, hakuna kitu chochote kinachofanyika. Hata tarehe ya leo nimejaribu kwenda pale polisi, wamefanya kunikaripia tena mimi. Sasa ikawa kama ndio mimi mwenye makosa. Akaniambia, wewe kama unajua kufuatilia, kwa nini hukufuatilia mtoto wako mpaka akafikia hatua ya kwenda kubakwa? Mimi nikamwambia sawa, mimi nitafuata nyie kwa ajili ndio mwenye cheo hapa na kila kitu ndio nyie mnajua.
Ila mimi kitu ninachokitaka ni haki ya huyu mtoto wangu kufanyiwa ukatili.
Na wakati mtoto amesema wakati anarudi mlikuwa mmemtuma kwenda nyumbani ndo akafanywa hicho kitendo.
Ndio.
Na ilichukua masaa mangapi nyinyi mlikuwa mjamuona mtoto mpaka mkaja kuanza kumtafuta?
Nilikuwa anzia saa 2. Saa 2.
Yeye alianza kutoonekana kwa muda gani mpaka mkaja mkampata?
Ni baada ya mama yake kurudi nyumbani muda saa 2.
Na yeye alimruhusu muda gani?
Saa 2 kwenye saa 3. Ilikuwa saa 11. Saa 11. Ile saa 2 ndio hiyo sasa kuanza kutafuta, au anaangalia TV kwa mamake mdogo. Hakuna. Piga simu huku hakuna, piga simu huku hakuna. Ndio tukaanza tukaomba msaada, ndio tukaanza kutafuta kutafuta, lakini Mungu akasaidia. Kweli tukaenda kumkuta na yuko na huyo kijana.
Pole sana baba.
Asante sana mama.
Ahe. Na nini sasa ambacho nakitaji, kwa sababu kama ni polisi unaozungumza nao nafikiri watapata nafasi ya kuangalia, na pia serikali inakuanza nini. Na mama yetu Gwajima ni mama ambaye kwa kweli anafuatilia kwa kina hasa vitendo vya kinyama wanavyofanyiwa mabinti, wanawake na watu wote ambao unaona kama yeye bado ni mtoto mdogo.
Ndio. Mimi nilikuwa naomba serikali wanisaidie, wanitafutie haki ya huyu mtoto ili aweze kutokana shuleni. Hawezi kwenda tena. Anateseka sana.
Pole baba.
Mtoto nimemhangaikia sana. Mpaka sasa hivi aibu ya kwenda shule hawezi. Hebu niambie mimi nitaenda wapi? Kwa sababu polisi wameshindwa kunisaidia.
Pole baba. Na hapo Bagamoyo ni ambapo MAPINGA ni mmejenga hapo.
Ndio nimejenga kijiji cha Udindivu. Ndio.
Pole baba. Mimi naamini serikali yetu ni serikali sikivu, lakini Mama Gwajima yuko karibu sana na wananchi wake hasa katika vitendo hivi wanavyofanyiwa watoto pamoja na wanawake. Kwa hiyo naamini mtoto atapatiwa haki yake.
Nashukuru sana. Naomba Mama Gwajima, mimi ni ndugu yako. Naomba unisaidie huyu mtoto apate haki yake.
Sawa. Na polisi mnaenda polisi gani?
Ya kituo cha MAPINGA. Ndio.
Pole sana baba.
Asante sana.
Naamini haki yako au haki ya mtoto itapatikana. Ilikuwaje?
Kwamba alinituma niende nyumbani nikafue nguo, nikutana na huyo kijana. Alinilazimishha niende kwake, nilikataa.
Na ulivyokataa?
Alinilazimishha, alinivuta.
Kulikuwa hakuna watu hapo maeneo?
Ndiyo.
Hata ukuweza kupiga kelele?
Aliniambia nisipige kelele.
Kwa hakukuwa hata na mtu anakatiza au jirani. Anapokaa hapo anakaa na nani? Ni peke yake?
Ndiyo.
Pole sana.
Asante.
Au, ni mara ngapi ameshawahi kukufanyia hivyo? Kukuvuta, kukuona unapita, unatumwa na mama, anakuita, ni mara ngapi?
Mara nyingi.
Eh?
Mara nyingi
Kwa hiyo kila ulikuwa ukipita alikuwa anakuvuta.
ananiita.
Sasa kwa nini ukusema kwa baba na mama pale mnapopita kunakutana na hivi na hivi? Au ulishamwambia baba au mama?
Hapana.
Kwa nini sasa? Siku nyingine ukiona kuna mtu anakuita kwa nia mbaya au nia ovu, ni vyema ukawasiliana na baba na mama. Umesikia eh?
Ndiyo.
Pole sana.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.